Wanachakura chakura waokoe angalau kitu kimoja. Wafanyabiashara katika eneo hili la Githurai wanahesabu hasara ya mamilioni ya pesa baada ya jasho lao la miaka kumezwa na moto mkubwa uliozuka mwendo wa saa 10 asubuhi, wasijue chanzo. Kwa sasa ni kubahatisha kwa makovu yaliyosalia.
Tumeitwa wanasimu majumbani mwetu kuanzia saa 10 hadi saa 11. Tukaja tukakuta moto umesambaa. Zimamoto wamekuja kama gari nne hivi, wamejaribu kukabiliana na moto lakini hawakuweza. Kila kitu kimechomeka. Nimefanya biashara hii kwa muda wa miaka 10. Nimeenda hasara ya takriban shilingi kama milioni 3 hivi. Shilingi kama 2,000 macoins ndio nimeweza kusalvage.
Mimi binafsi siwezi sema, but kwa sababu nilikuwa nimenunua vitu karibu za 70,000 ya na okay, hii kiwanja yote iko na mamilioni ya pesa. Ile kitu serikali inaweza fanya ni kuweka hizi magari za zimamoto katika karibu sub county zote.
Hiki kikiwa kisa cha tatu cha aina yake, wakazi sasa wanadai huu huenda ukawa ni mchezo wa kisasi au uadui wa biashara.
Manake watu wengine walikuwa wasomeshea watoto hapa, walikuwa wanalipa kodi, walikuwa wanatumikiwa matumishi yao ya kula. Hebu niambia watu watakwenda wapi? Mwingine amekopa roni, mwingine hajalipa hiyo mbao, mwingine hajalipa makoshon, mwingine hajalipa viti. Mungu tuliochagua hata tungewaona hapo wakisema, wandugu zetu kweli mlikuja mkapiga mrorongo, poleni, tujawaona. This is like a horror movie. The way you watch movie, you see like you are dreaming, like you are waking up.
Sio mali tu ya mamilioni ya pesa iliyoteketezwa na miale hii ya moto, bali pia ndoto zao wafanyabiashara hapa, pamoja na bidii ya miaka nenda miaka rudi. Ikiwa ni mkasa wa tatu sasa, wanaiomba serikali pamoja na viongozi wao kupata suluhisho ya chanzo ya moto kama hii. Kawira wa Kithinji nikiripotia runinga ya TV47 Githurai, kaunti ya Nairobi.